Nini maisha yangu? Nasema hivi, si watu wanasema wanaandamana. Umeshawahi kusema nataka niandamane kwa Mungu? Ushawahi kwa mimi nataka niandamane kwa Mungu, yani. Sasa mimi nikasema nataka niandamane kwa Mungu. Nikamwambia Mungu nitakuwa na maandamano ya wiki ya siku 7. Unaelewa? Sio ile ya kiutani, yani niliwahi kufundisha somo hapa la kumtafuta Mungu kwa bidii kama sikosei. Sema tu niliruka, kuna vipengele sikuishia. Ukimtafuta Mungu kwa bidii anakuwa rafiki yako. Sijui kama nilisema hicho kipengele. Akiwa rafiki yako unazungumza naye sio mtu anakuingia. Unajua rafiki yako unamudu, si unajua eh? Kwa hiyo ukiwa rafiki yako Mungu akiwa rafiki yako unamudu. Unaelewa? Na Biblia inaeleza kabisa. Mtumikia Mungu na atakuwa rafiki yako. Sasa nikapata hasira, nikasema mimi nataka niandamane kwa Mungu. Nikamwambia Mungu nataka vitu hivi viwili. Nikaingia sasa kuandamana kwenyewe ni kuomba, maombi ya kufunga na kuomba. Nikaenda kufunga maombi ya siku 7. Nilikuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza nilikuwa naomba Mungu avunje uchumba niliokuwa nao. Sikiliza vizuri. Ombi la kwanza nilikuwa namwambia Mungu avunje uchumba niliokuwa nao. Kama hauvunji ni wa kwake uendelee, lakini kama sio wa kwake fanya nini? Avunje. Ilikuwa ombi la kwanza. Unaelewa vizuri? Badala ya wakati unaelewa. Ombi la pili lilikuwa ni Mungu kunipa ramani ya maisha yangu. Hivi Mungu kunipa ramani ya nini ya maisha yako? Tuzungumze ukweli. Maombi kati ya maombi mawili ipi la muhimu?
Ramani ya maisha.
Tuzungumze kihalisi jamani. Wakati huo ni wale kuoa, lakini kuoa. Ipi la muhimu?
Ramani ya maisha.
Ramani ya maisha. Lakini ilikuwa la pili. Mimi wala nini la pili lilikuwa ni la kwanza Mungu kuvunja, yani kuvunja ili nianze upya. Umeelewa? Haya. Ndio namaliza ushuhuda huu. Sasa nikaingia kwenye maombi, nilianza siku ya Jumatatu. Siku hiyo ya Jumatatu saa 4 usiku, sijamaliza masaa 24. Nikatumiwa message na mchumba wangu, Mungu akubariki, sina amani ya kuongea na wewe. Bado masaa 24 hajafanya nini? Ombi la kwanza limeshafanya nini?